Kwa kujitoa kwenu katika ile asilimia 10 inayotakiwa kuchangia. Maeneo mengine hii ni changamoto kubwa sana, lakini kwenu kama ambavyo mmeainisha hapa, inaelekea wananchi mmejitoa kwa moyo mkubwa mpaka mkaweza kuchangia kiasi hichi na mkashiriki mpaka mradi wenu sasa hivi umekamilika. Sisi kwa kweli tumefurahishwa sana, na kikubwa tuliongea na uongozi wa halmashauri hapa pamoja na mwenyekiti na mkurugenzi kwa jinsi ambavyo wameshirikiana na nyie wananchi kwa utaratibu mzuri wa ushirikiano wa ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi ambao wameutengeneza kiasi kwamba miradi inakuwa inatekelezwa kwa uwazi. Tumeambiwa kwamba wananchi wote hapa mnajua namna ambavyo mradi umetekelezwa, si ndio? Mradi umegharimia kiasi gani? Sehemu nyingine ukiwaambia milioni 184 imefanya hii kazi wangeweza kushangaa, lakini nyie mlikuwa mnapata taarifa zote, mnakubaliana kwa pamoja kwamba mradi unagharimu hichi kiasi hichi, wananchi tunatakiwa tutoe kiasi hichi, serikali kuu kupitia TASAF kinatoa, na mmefanya hivyo kwa uwazi mkubwa sana. Kwa hiyo niwapongeze sana sana sana, niwapongeze sana. Tukija kwenye ombi lenu, tumelipokea na kwa kawaida tunapowapeni fedha za kutekeleza mradi mkatekeleza kwa ufanisi, fedha zikabaki, huwa tunasema basi hizo fedha zirudi makao makuu. Lakini kwa hapa tunasema hebu tusubiri kwanza, kwa sababu mmetupa hilo ombi, na mkurugenzi wa miradi ananisikiliza hapa eh? Mkurugenzi wa miradi pamoja na meneja wa miradi naona ananiangalia eh? Tutakaa pamoja na timu nzima na mkurugenzi wa fedha yuko hapa yuko hapa. Kwa hiyo tutakaa tuone hilo ombi lenu la nyumba ya walimu tunalifanyia kazi kwa uharaka kiasi gani. Kwa hiyo muwe na matumaini makubwa kwamba tumelichukua, tunalifanyia kazi na tuna uhakika kwa jinsi ambavyo mmejipanga, tukileta hapa ndani ya miezi 3 kazi imekamilika, si ndio? Kwa hiyo niwashukuru sana na niwapongeze sana. Tumefurahi sana kwa kweli kwa namna ambavyo inatekelezwa. Kikubwa sasa, naomba kila mzazi hapa amsihi mwanaye pamoja na nyie wazazi kutunza miundombinu hii, kwa sababu mmeona namna ambavyo imetengenezwa eh? Mingi haifanani hata na nyumba zetu, hata kwangu. Uongo jamani? Najua nyie mna makazi mazuri, lakini sio wote tuna madirisha namna hii ete. Kwa hiyo watoto wale lazima, nadhani mwalimu mkuu, waeleweshwe kwamba hii jamani, hii inatakiwa itunze ili na watoto wao waje wakute miundombinu iko kama hii. Kwa hiyo muhimu ni namna ya kutunza miundombinu hii iwe ni miundombinu endelevu, sawa. Na vyoo pale mmejengewa vya kisasa kabisa, vina kila kitu. Kwa kweli ni hata sisi tunakaa Dar es Salaam na Dodoma. Shule nyingi za Dar es Salaam mjini pale Ilala, Temeke hazikuti shule hii ambayo iko hapa kwa ubora. Kwa ubora. Nyie angalieni TV zinaonyeshwaga kule. Wanajitahidi sana, lakini kwa ubora kama huu tuliokuta kijijini leo, shule nyingi bado hazijafikia. Kwa hiyo muendelee kuitunza miundombinu hii ili vizazi na vizazi navyo viikute viendelee kutumia. Baada ya kushukuru sana mwenyekiti na mkurugenzi na wananchi wote kwa kweli kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya. Asanteni sana.
Jamaa kweli. Kwa kweli ndugu mtendaji mkuu, tumekuwa na furaha kupita kiasi kwa jinsi ulivyotuelewa na tulivyoelewana. Tukuahidi kwamba sisi tunashukuru na tunawaombea wewe na timu yako kwa ujumla wake, mbunge wetu, Mheshimiwa Rais na sisi wenyewe tunaomba kwa Mwenyezi Mungu azidi kutujalia upendo na amani, Tuweze kuishi kwa amani kwa muda huu ambao tuko chini ya jua hili. Lakini tukushukuruni ninyi wote kwa jinsi mlivyolichukua ombi letu la kujengewa nyumba hiyo ya 2 in 1. Kwa kweli ni jambo la maana, kama mnavyoona mahali hapa, mwalimu akitoka jirani atatusaidia sana. Lakini jambo jingine tukuhakikishie, tukuthibitishie kwa uhakika kabisa, kama tulivyo waaminifu sisi watu nilivyokuambia, tulivyo waaminifu sisi, tuna sera yetu sisi. Mtoto kuvunja au kuharibu muundombinu ni sehemu ya maisha yake, lakini sisi kama wazazi kurekebisha pale palipoharibika ni wajibu wetu. Kwa hiyo ndio maana utaona hata hapo ukitizama haya madarasa yetu yako hapa, hakuna darasa hata moja ambalo kioo kimevunjika. Si kwamba havikuvunjika, mtoto anaweza akawa anacheza, ni haki yake kucheza. Bahati mbaya amerusha jiwe, kioo kimevunjika. Kikivunjika, sisi huwa tunachukua wajibu wa kwenda kubadilisha, na ndiyo tabia ya wazazi hawa. Kwa hiyo sisi kwenye halmashauri yetu yote, kitu kikiharibika tunabadilisha ili tuhakikishe kwamba kinaenda kutusaidia vizazi hata vizazi. Hatujui kwamba madarasa haya yataendelea kuwepo kwa muda gani, lakini tunataka yaliyokuwepo tuendelee kuyaona kwa muda kadri Mwenyezi Mungu atakavyotujalia. Kwa hiyo tunasema tukuhakikishie kwenye hilo, hakuna shida kabisa. Sisi jamani, mkulie jamani. Ikitokea bahati mbaya mtoto amevunja kioo, basi jambo la msingi sio kumchapa mtoto, ni kwenda kutafuta fedha, tunanunua kioo kingine tunabadilisha, ili kesho mtoto aendelee kuwa mahali palipo salama na tuendelee kuwa na shule yetu iliyo nini salama. Basi baada ya kusema hayo kwa ujumla wake, kwa sababu bado tunaendelea na ziara, niombe jamani, mturuhusu tuendelee na ziara, lakini hilo alilosema na alilosema, muda ukifika, naomba tufanye tuchangamke ili tuweze kufanikisha. Tukichelewa kama tunavyosema kila siku, ukichelewa maana yake tutatoa hela yetu mfukoni. Sasa kama watu wa kutusaidia wapo kweli, hujisaidii na wewe, sisi huwa tunajisaidia. Basi mkutano wetu umefungwa na washukuruni sana, asanteni. Jamani, mmesikia? Tunatakiwa tupande tulivyoanza ule pale, tupande na mingine miti kadhaa hapa. Afisa elimu najua fanya layout ya hapa. Parachichi ni dawa au vipi? Mmeshaanza eh? Haya, ili wageni wakifika tunachuma tu hapa. Asante sana jamani. Haya, asanteni sana jamani. Haya.
Nitumie namba yule dogo basi. Nitumie. Lete lete. Kwani gari letu si liko?